Length of the travel. Kwanza amesema mtu akiwa, maanake anasema nini? Aladabu wadhahabi ila alkhalai, pengine kwa Kiarabu ni hivyo, yaani adabu ya kwenda chooni. Imependekezwa mtu akinuilia kutumia choo, kwanza anatakikana akiingia avae viatu. Ukiangalia kuna watu ambao wajitolea kununua viatu, wale hawakufanya jambo baya. Maanake ukiingia chooni watu wengi hupatikana na maradhi ambao mtu hajui yatoka wapi. Mtu akasema anrogwa, amfanya nini, lakini umechukua. Waweza kushikwa na viini na ujue miguu, kuna wengine wana ile alama nyungu nyungu katikati kweupe, ikawa kuna openings. Sasa ukishika pale hujui mtu anaingia na maradhi gani. Kwa hivyo haya ndio mafundisho ya dini. Ya pili, kama ninavyosema, nataka kutoa ina summary form, inaambiwa kwamba lazima azibe kichwa chake hata kama na handkerchief. Kwa hivyo ikiwa waingia wewe chooni, iwe hapo iwe nje, ziba. Kwa nini? Kwa sababu katika choo kuna mashetani wake na waume. Ndio ukaona watu wengi wapata madhara kwenye choo, watu wazimia, watu waanguka, watu wafanya nini katika hapa. Alafu ya pili anasema tenga chochote kilichohusishwa na jina la Mwenyezi Mungu, mtume ama mitume wote au malaika. Yaani kuna watu wengine watu kwa Qur'ani ile mswahafu mdogo. Unajua Qur'ani hakuna ndogo, inaandikwa tu inawekwa kwa chombo kidogo, unaitia mfukoni, waingia nayo chooni, yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa uniambie, nenda nayo pale kufanya nini? Isitoshe, tunaambiwa kuna wengine wana pete imeandikwa pengine la ilaha illallah ama imeandikwa jina la mtume ama vipi. Sasa pale itakuwa kama wale ambao walikuwa tu kwa ukanda ama kaandika jina la ilaha illallah kaleka chini ya kiatu ili watu wakanyage, wale ambao wanapigania na wanapigana sana. Sasa waambiwa ikiwa mpete kama ile, basi ivue uifunge na handkerchief ama uifumbate kwenye mkono. Lakini ukiifumbata ile utajiosha vipi? Hebu niambie, mkono mmoja ushika pete, ushafanya mambo uliofanya, iwe haja ndogo ama iwe haja kubwa, utafanya vipi ile hali? Haya, alafu na hapa kuna swali moja. Je, mobile, watu ambao wamedownload Qur'an vipi? Mtalijibu mwisho. Manake wajua kila mtu yuenda na mobile na uwezi ukaiweka hapa na watu wamedownload. Siku hizi hakuna haja ya kuzunguka na Qur'ani misahafu. Qur'ani mtu anayo kwenye gari, kwenye nini. Alafu nyingine ni kwamba anasema kwamba beba mawe ama kifaa chochote kinachofaa, ingawaje maji pekee yatosha. Ndugu zanguni, sisi tuamini sana ukiingia ndani kumaji, lakini waweza kufika pale mfereji ukakataa na hakuna na ushafanya ile haja, watokaje? Kwa hivyo watakikana ubebe mawe. Ikiwa yale maji yatasimama, utayamam, na ukija itakuwa vile vile wewe utakuja utafanya zile haja zako kama itakavyokuwa, lakini ubebe kitu kilichokubalika. Jingine ni kwamba kabla hujaingia kusema Allahumma a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, watu waijua hiyo kwa kirefu, lakini mimi kwa kuwa research yangu nafanya kwa Kizungu, sema in the name of Allah, oh Allah, I take refuge in you from demons male and female. Wamwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi naingia chooni hapa, lakini nataka unilinde na mashetani wake na waume. Kuna watu hutoka pale, mtu akasikia mfunga kauli, mtu anteleza anaanguka. Sasa ndio katika pale chooni si pahali pazuri. Na ikiwa kwenye msitu vile vile wasema vile vile, waweza kwenda kwa watu wameweka panga, wameweka mizimu, kuna mashetani na vile vile wameumbwa, wazunguka, wako kwa kila pahali. Ukienda ukaona unadhurika. Haya, alafu ukiwa watoka sasa, ndio pale wasema nino wa, yani wajua mtu akishakuingia chooni, msione kama choo ni kitu cha kawaida. Wajua watu wengine wafikiria kama kwenda chooni ni kawaida. Kuna watu ambao wakaa hawapati choo, na mtu akaenda hospitali kwenda kuripoti, daktari, mimi sipati choo, akakaa karibu wiki nzima narogwa au kula hivi kula hivi. Sasa ukiwa wapata kile choo, shukuru kwanza.
Na ukishakutoka pale chooni ndio pale wamshukuru Mwenyezi Mungu, ghufrana ghufrana, maanake wamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametoa vitu visivyotakikana. Kuna watu wengine huenda chooni wakatoa manyama, sijui shango, ukawa na mtu anataka mbio ataka nirudishwe. Sasa wewe ni kwamba ukwenda una uchafu kwenye tumbo, umeomba, umetoka. Sasa huo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuantoa ambacho ulikuwa hukitaki. Alafu uingie uwe waweza kuingia kwa mguu wa kushoto na kutoka kwa mguu wa kulia, na vote hata kama ni msituni. Chooni hapo utaingia kwa mguu wa kushoto utoke wa kulia, lakini kama pale nje unafanya haja, pale utakaposimama anza na mguu wa kushoto. Ya sita to ya saba, usikweze nguo mpaka uwe umeshumaa chini. Ndugu zanguni, uchi wako ni muhimu sana kila pahali. Kwa hivyo usione wewe waingia chooni ukawa waona hakuna mtu kama hapa upekee, pengine ndio ulofungua msikiti, ukaanza kujikweza kutoka hapa waelekea chooni, waweza kuanguka pale utupu. Watu wakaja wakawanda, ulikuwa unaanguka birikani tukutuku, ulikuwa wafanyaje? Ulikuwa waoga ama wafanya haja pale? Nenda mpaka chooni alafu useme ndio ufanye vile. Na kuna hatari moja, kuna watu hungoja mpaka choo kikawa kinamshika kwa kweli, akaenda mbio. Kwanza biologically ni hatari, maana kusikia watu wanashikwa na prostate cancer, moja ni kuzuia haja, wazuia mikojo, wajiharibia. Maanake mikojo kuna ile inaitwa sphincter muscles. Sphincter muscles zimebana ili kuwata ukojoe, wewe wazifanyisha. Sasa ama ushikwa na haja, imamu ashakimua swala, wewe hujafunga swala, bismillahirrahmanirrahim. Yani imamu akiongeza wakati, wajua wazi za kujikojolea, kwa kuwa wataka nini upate jama umalize. Nenda kafanye haja ndo ipate jama pale ilipo. Maana kama wajua wewe wataka jama ungekuwa kuja mapema. Kwa hivyo kuzuia haja ni vibaya na inaleta madhara. Tena haja kubwa na ndogo waweza kudisplace your diaphragm. Manake ujue ile mikojo ikijaa yasukuma hapa juu, kuna ile inaitwa diaphragm. Ndio unasikia watu wengine wenda kwa matibabu watafuta, lakini washajiharibu wenyewe. Haya, kuna vile vile anasema vile vile commentary na hii toka na Sheikh Muhammad Barakat asema keep one's nakedness covered as much as possible. Yaani ukiwa chooni jifinike inavyotakikana. Kwa mfano hichi kisa kilitokea pole kidogo tokekana. Wakati Kenya ilipokuwa imepata uhuru, kuna bwana mmoja tokea sehemu za Lamu. Sasa yeye alikuwa nkamia kuja kumuona Kenyatta. Kenyatta ndio uwaja sasa hapa uhuru mpatikana. Sasa vile iwaja akawa anashonesha suti mbili ili lazima aje amuone Kenyatta na suti mbili. Sasa moja hakuipata, akapata moja, basi akachukua ile suti. Wakifika Malindi sasa, wajua vile watu watoka na alfajiri kutoka sehemu za kule, wakaingia hoteli kula. Sasa katika kula tumbo likamguruma kidogo, si lazima ingie chooni. Basi aliingia akazivua zile suti zote, ile suti akaianika juu ili isiharibike, maana angalia Kenyatta itaharibikaje pale. Sasa mara moja gari likawa latia moto kule, akajua mimi nakimbiwa. Basi alipotoka alifungua mlango, alisahau kwamba anaangika suti, alitoka mbio vile vile. Sasa watu wakawa piga kelele. Sasa yeye afikiria watu wasimamisha gari lisimuate, kumbe yutupu. Lakini Mungu akamnusuru. Akifika akaingia kwenye gari, hakuna aliyemuona vile alipoingia. Manake mtu huwezi kusema huyo mpango sasa hivi ataingiaje tu. Sasa pale wankaa kuna siti na siti ile, hawa wamwangalia wakiteka. Sasa kila akiangalia wawanda, huyu alikuwa suti kwenda wapi? Sasa kila akiangalia yofanya hivi kwenye kola, yaani kuwa hii suti ni nzuri, hawa watu labda waipenda kweli kweli. Walipokuwa wazidi kuteka, awaambia si moya basi, moya iko kwa Bahamadi, hii suti moja tu, nyingine na yataka fundi Bahamadi. Wale wakateka kwa nguvu zaidi. Sasa watu wakaanza kuanda kuna nini? Wakija kumwangalia jamaa suti anaiata chooni. Ikabidi gari ije isimame bondeni, wakamnunulia kikoi. Hicho ndio alikwenda kuangalilia Kenyatta, alikuwa ngamia amuone Mbili. Sasa hatari ni kwamba waweza wewe ushazianika zile nguo, patokee nyoka, wewe utaweza useme nyoka ngojea anavaa nguo, patoka uje uzivalie hapa nje, manake nje paweza toka chochote, lile shimo huwezi kujua alikuwa kulia nini. Kwa hivyo tuangalie ile hikma, waambiwa uchi wako hata kama peke yako ufite inavyowezekana. Haya, nyingine ni kwamba ikiwa umechuchumaa, basi weka uzito zaidi kwenye mguu wa kushoto. Hata kuna wakati hapa Ustadh Saidi alikuja akaja akasema msitoke mbio, eka hivi. Katika digestion, katika upande wa system, ushaona yale matumbo yalipopangwa, kuna utumbo ule wenda hivi. Sasa kuna pahali digestion inafanya place baada ya tumbo mbele, kuna pahali pa mpeta hivi kama kile yale wenye vitovu vikubwa, hapo paitwa duodenum, ndio pahali panafanyika. Sasa yani kile choo huwa chatakikana ujikundue. Ikiwa mshika ujibana, utatoka na choo chako, yani ujikundue. Sasa ujaribu kulemeza, maanake kibofu cha mikojo kiko vile, na pia ile njia iweze kufunguka, ili kule kwenda chooni, jamani, raha. Na kwa nini raha? Kwa sababu kuna huyu writer Okot Bitek, ni profesa katika kitabu chake cha literature, na alisema kuwa katika nyumba choo kiwe mbali na nyumba. Ndio kaona yale mambo ya zamani, choo kiko mbali, wale walifuata. Sisi sasa tunafuata western civilization. Manake ukiingia kwenye kile choo, zile kelele zote utakazozifanya kule ni enjoyment ya kile choo. Lakini fikiria nyumba za kikwetu sasa zilivyo, watu wamekaa sitting room hapa, choo kinzuiwa tu na mlango, au shakula nduma na mihogo na kila kitu, unaingia hapa, we utaweza kwenda chooni ikiwa pale wapiga kelele kama wapasua mbao, wewe mwenyewe hapa sitting room ndio pale sasa kile kufanya wasema watasikia hapa, hata utajizuia. Na ukizifanya hizo kelele ukitoka hata uangalie kama mkuu wenda mbio, unakea kuona. Sasa waambiwa ile ni enjoyment, usizuie kile choo, usizuie, kitatoka na madhara. Maka ukizuia utakuja nacho, kitakaa, kitafanya sumu, kitaleta other infections. Kwa hivyo uweze kutoa haya. Sasa utaona wazungu hawajali wao, wao wasema bora niwe mimi nakaa nafanya the right thing at the right place and at the right time. Maana hichi choo sasa ndio wao. Kwa hivyo yeye hajali hata kelele zote atakazofanya, atatoka tu na awasalimie kwanza, atakuwa ameenjoy. Asema it was very enjoyable. It was very enjoyable. Na piga kelele za kutoka kama mwala mshindwa, lakini akwambia ni enjoyable. Na akasema mfanya kitu cha sawa. Lakini sasa siku hizi pia vyoo vya nje vyawezekana. Hapa pachangama vile vinatokea. Watu wankaa jamaa kwenda chooni nje, kumbe shuka kabari katikati. Katikati ya choo na yule mlango hapa shikwa kabari hapo. Wewe nenda chooni. Sasa unaona pia usalama hawendi. Haya. Anasema usikae sana ama kutumia wakati mwingi kwenye choo. Kuna watu kaa kupita kiasi. Ikiwa waona choo hakitoki toka. Ukishikwa tena rudi. Lakini sio wewe uko pale. Na tena hawa watu ambao wana mwendo kugongea watu choo, wateni. Koko koko, wataka mtu afanyeje? Ndio mmoja alimwambia mtu come in. Si ukigonga waambiwa come in. Sasa mtu akwambia chooni come in, wewe utafanya nini? Atakufungulia mlango. Sasa muate yule, pengine ni mgonjwa, pengine tumbo, pengine kuharisha. Ukimtoa mbio mbio swala itamshinda. Atakuja hapa aje akae pale alafu atakaswali tena. Iwe kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati ilitokea watu wakaa kwenye wangojea swala, mmoja akatoa harufu, yani akachuta. Sasa kuchuta pole pole, ushuti ukaa, harufu ilitoka. Sasa swala atakapokimiwa yule aliyoshuta akaa. Hebu niambie wasemaje? Sayyidina Umar radhiallahu anhu alisema yule aliyoshuta aende akatawadhe. Hebu niambie hapa tukasema yule aliyoshuta akatawadhe, wewe utakuinuka kweli? Na kai darasa yote itakuwa yako. Ala kumbe yule jamaa alishuta. Basi yule alishuta alisema na swali hivi hivi. Ya. Mpaka yule sasa nani ndio Mtume akasema ile habari kwa aliyekula nyama ngamia aliyosema. Sasa watoto akasema twendeni sote tukatawadhe. Ndio yule bwana akapata nafuu.
Sasa choo kina vepa kali. Kwanza kiwe choo cha shimo, kiwe choo cha nini, kuna ile vepa inakuja. Hata utaona wale wanaochimba visima, ikiwa kisima kimfungwa mpaka kwanza kifunguliwe, kitoke nino, sasa kina vepa. Sasa wewe wavuta harufu zote, aliyokula nduma, aliyokula githeri, aliyokula nini, wewe wavuta tu. Ndio pale waweza kuona utoka na maradhi. Kwa hivyo usikae sana chooni kama ambaye wanyakamba. Haya, anasema vile vile usiongee kwenye choo, hata nyumbani. Maalimu watafutwa, waambie niko chooni. Haya, hapa kwetu au vyoo vyovyote hata vya public, mtu akigongewa au asukume, utasikia mtu anasema kuna mtu, hasemi na ile sauti yake, kuna mtu, maana hata kujulikana yeye. Mbona usemi mimi Mr. Mohamed ama mimi Nyayo, eh? Watu wakitoka waangalia hunyayo atukua masaa mengi, wewe kutoka Saguni ambaye akiingia chooni, Sheikh Nyayo anatumia kwa sababu na rafiki yangu na najua hilo jina. Wewe unataja jina hapa na fulani. Sasa pale huwezi ukataja jina. Ndio hata utaona mtu atakayetumia sauti ya bosi yake, kuna mtu. Na alafu hakikisha ankaa msimjue ni mtu gani mpaka muondoke nyote. Ndio naye atoke asema afadhali, maana uko ndani ya choo naye atakayevunda kuja. Kwa hivyo mambo ya kuongea, kujibu, kufanya nini katika choo si sawa. Aya, nikiendelea, ukimaliza haja ndogo sasa, katika wanaume waambiwa, ukimaliza ile haja ndogo, kamua kwa mkono kwa kushoto kutoka shinani mpaka kichwani mwa tupu. Ile njia inaitwa urethra. Katika kwenda chooni waweza kunino wewe kutoka chooni, ukitoka wasikia tone, wasikia kwa mbali kitu cha tambaa. Sasa wewe waweza kusha kusikia vile ukaona ngoja mimi nende zangu, huna swala. Ile mikojo ya tambaa yaja polepole, na ukisikia rudi ukajicheki, don't worry about jamaa. Afadhali ile jamaa uipate mwisho, lakini huo unaipata kuliko kuja kuswali na najisi. Sasa lazima ujikamue. Tena shida ni hivi, katika teenagers, umekula vyakula vya nguvu, unkwenda chooni, mashallah, upata choo cha kutosha. Sasa kuna vitu tatu ambavyo kuna wadhii, madhii na manii. Manii mwayajua, lakini hata ikiwa wazungumza na mwanamke, kuna ile unakuwa sexually aroused, kuna maji yanatoka, kuna yale maji yanata, alafu yale mazito yake. Sasa haya najisi, watakikana uoshe. Sasa ukiwa kwenda haja katika pale na ujikamua na utoka na ukula vyakula, huja kuwa na mke karibu, utaona watokwa na hivyo vitu. Sasa wewe za kuja ushapanda wewe swali tu, lakini huna nino, manake vitu vyatoka. Sasa wataikana kama utakwenda vile, uje mapema, ukae ujue weakness yako. Ndio kasikia hawa makadhi wasema kuoa kwa tengeza tupu ni mmoja yao ni hiyo. Haya, baada ya hiyo, kwa hivyo angalie kwa wanawake wanasema they squeeze their front between thumb and forefinger. Hiyo sasa hapa madamu ni wanaume tu kuweza kuambia. Lakini huyu Sheikh Nuh Ali Salman anasema ili mikojo isitoke baadaye kaharibu udhu. Manake tone la mikojo lishakutoka hapa, huna udhu tena. Wewe swali tu katika ile swali aluma jara. Yani huna neno. Huna haja tena. Haya, alafu vile vile akasema usikojoe ukiwa umesimama. In fact Barakati amesema, Barakati Umar Sheikh amesema this is an offense. Kwanza, kwa nini kukojoa? Tuangalie katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati alikuwa yopita na masahaba kwenye makaburi. Masahaba wakataka kujua hapa kwa wazazi wetu, kwa watu wetu, itakuwaje hapa, ni vipi? Hebu tuambie habari ya watu wetu hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba mimi nikiwaambia habari ya watu wenu hapa mtalia, mtahuzunika. Akanyamaza. Kutoka akasema, sangalia kama huyu hapa, huyu adhibiwa. Kwa nini huyu adhibiwa? Kwa sababu alikojoa kusimama, mikojo ikamrukia. Sasa huyu adhibiwa kwa shauri hiyo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini? Akachukua ki branch hii tawi,